Hivi umeshawahi kukutana na wakati ambao unamkemea shetani, shetani naye anakukemea wewe? Yaani yeye anataka kuingize kwenye maswala yake, alafu wewe unataka umtoe kwenye maswala yake. Kwa hiyo wewe sasa nguvu kama vile zinakuishia, unaona mbona kama ananiitaita yeye hivi kwenye maswala yake. Ndicho ambacho kimemtokea huyu dada, anaijua sana dini, amepewa mtihani wa kumbadilisha kijana ambaye anafanya tabia mbaya sana, mpaka shetani mwenyewe anasema haya mengine mimi sihusiki. Sasa anapewa huu mtihani na mama ambaye ameshindwa kumbadilisha mwanaye kitabia. Je, hataweza kumbadilisha tabia mtu ambaye ameshindikana? Twenzetu kwenye wapa mzigo mzuri kabisa. Mimi naitwa Chapa Chapa Ilale. Mzigo unaanza, tunakutana na mshikaji mmoja anaitwa Kim Daniel. Ametoka zake klabu kula zake maisha, anarudi nyumbani yuko chakali, huku anayumbayumba, anazama zake chumbani kwake, anaenda kulala. Asubuhi bi mkubwa anaamka, anamtazama mwanae amuoni, ikabidi aingie chumbani kwake, anakutana na vitu viko shagara bagara, vitu vimetupwa tupwa. Bi mkubwa anamsogelea mtoto wake, anachukua nguo anamtupia kwa hasira, anamwamsha kutoka kwenye usingizi mzito. Kim anaamka anamwambia bi mkubwa, mama, haya mbona unanisumbua tena? Bi mkubwa anamwambia, wewe hujachoka na haya maisha ambayo unaishi, haya maisha ya kishetani? Mshikaji anamwambia, mama, acha kupiga kelele, mbona unapiga kelele? Bi mkubwa kutazama vizuri kwenye chumba cha mwanae akakutana na dhana iliyotumika, sijui ilikuwa radha ya strawberry au maziwa. Bi mkubwa kwa mshangao akamrudia mwanae akamwambia, we kila mtu unayekutana naye unapita naye tu, mambo gani haya? Mwanae akamwambia, bi mkubwa, mimi nimechoka kwa shughuli ambayo nimeifanya jana, hebu niache nipumzike na maisha yangu. Bi mkubwa akawa anamwambia, maisha we haya ndo unayahesabia kama maisha? Maisha ya kulala na kila mwanamke ambaye unamuona, maisha ambayo club kila siku, maisha ambayo hayana kabisa heshima, ni maisha gani haya? Mtoto anamwambia achana na maisha yangu. Bi mkubwa anaongea sana pale, alafu anaamua zake kuondoka huku akiwa amechoka. Bi mkubwa anaondoka, unaweza ukasema ameshikwa miguu, anatembea kama vile hatembei. Mtoto anamwambia mama yake, mama, jana mtu ambaye nilikuja naye hapa ungemuona wewe mwenyewe ungesema mwanangu hapa umelenga. Yaani halina hata adabu wala muogopi kabisa bi mkubwa. Bi mkubwa anasema hapa nina hasara, anamwangalia mwanae kiunyonge, anaondoka zake. Huyu ndio mshikaji wetu anaitwa Kim Daniel, anafanya zake ubaya mpaka shetani anasema hapana, sihusiki. Huku upande wa pili tunakutana na kidada cha Mwamposa, kinajua maombi kwelikweli, imani imemjaa, anapiga zake maombi kabla hajatoka kwenda zake kanisani. Akapiga maombi mpaka muda wa kwenda kanisani ukampita. Rafiki yake akamwambia, unajua umeomba sana, lakini muda wa kufika kanisani umefika, afu umepitiliza kutazama saa hii. Akasuka, nimeomba sana. Yani anapiga maombi mpaka muda anasahau kabisa. Mwenzake akamwambia, nikuandalie basi chai afu ndo uondoke. Akamwambia hapana, mimi nitaenda kuomba zangu, nitashiba huko huko na maombi, naondoka. Akachukua mafuta yake akapiga zake baraka pale, afu huyo akakiamsha. Ana imani sana huyu dada ya maombi, anaitwa Zara, Sister Zara. Sasa Zara akitokaga kwenye maombi kanisani, waga anapitaga mitaani, anatembeza vipeperushi vya kuomba mchango wa kutengeneza kanisa lao. Sasa wakati yupo kwenye kutembeza tembeza vipeperushi, bi mkubwa alimuona huyu, mara nyingi anamuona, ikabidi leo amwite. Baada ya kumwita akamwambia, ingia kwenye gari tuongee. Akaingia Zara kwenye gari. Baada ya kuingia, bi mkubwa akamwambia, napenda sana spirit yako, napenda kila kitu kuhusu wewe kinaonekana kwako kiko very unique. Kweli msichana alipenda hiyo sifa, yeye mwenyewe akajimaliza, akasema napenda sana watu wakitoka kwenye ubaya na kuingia kwenye uzuri, napenda watu nikiona na wawini kumjua Yesu Kristo. Bi mkubwa akapenda sana pale, akamwambia basi naomba nikudrop nyumbani kwako. Akasema sawa, akampeleka mpaka nyumbani kwake. Baada ya kumwacha na kuingia ndani kwake, akamwambia rafiki yake, leo bwana, nimekutana na kitu kizuri sana Mwenyezi Mungu ameniletea. Nimekutana na mama ambaye anataka kusaidia kujenga kanisa letu, lakini amenipa kazi pia na mimi nimsaidie mtoto wake kutoka kwenye tabia yake mbaya na kuja kwenye tabia nzuri. Rafiki yake alikataa, akamwambia huyu ni mtu mgeni, unakubali vipi kwenda kufanya kazi nyumbani kwake na haumfahamu? Zara akamwambia rafiki yake, Yesu atanilinda, lakini pia naenda kufanya kitu ambacho mimi napenda, naenda kuisaidia roho iliyopotea. Rafiki yake kuwa na namna, akakubaliana naye bwana.
Kesho Sister Zara akafunga safari mpaka nyumbani kwa Josephine ambaye ni mama yake na Kim Daniel. Baada ya kufika, bi mkubwa alifurahi sana, akamkaribisha, wakasalimiana, akaanza kumhadisia, akamwambia mimi kipindi ambacho nina ujauzito wa mtoto wangu, watu wengi walikuwa wanakuja kuniambia kuwa mtoto wangu atakuja kuwa mtu wa Mungu na atampenda Mungu, lakini imekuwa tofauti. Nilijua atakuwa mtu wa Mungu na ndio maana niliamua kumwita mwanangu Daniel. Sister Zara kadakia hapo hapo, oh, Daniel yule ambaye alimnyamazisha simba, alimfunga mdomo, alimpa kifungu pale. Mi kidogo vifungu sivijui jamani, lakini alimpa kifungu kimoja kutoka kwenye Biblia. Basi Sister Zara alijimaliza akamwambia, ondoa shaka, Yesu hajawahi kushindwa, mimi nitamtoa kwenye roho yake chafu na kumkabidhisha kwenye mikono ya Yesu Kristo. Bi mkubwa akawa anaitikia tu pale. Zara kipindi anaendelea kumpa bi mkubwa vifungu pale, mara huyo kichwa cha mwendawazimu akawa anaingia, kaona watu lakini hajataka kumsalimia bi mkubwa wala mgeni ambaye amemuona. Ili anapita, bi mkubwa ikabidi amstopishe, akageuka akavua mawani akawa anamwangalia bi mkubwa. Bi mkubwa akamwambia, huoni kwamba tuna mgeni hapa? Huyu ni mtu wa Mungu bwana, anajua sana dini. Bi mkubwa kabla hata hajamaliza pale pale Daniel akadakia, akamwambia mama, sio leo, siku nyingine. Afu huyo mchizi akawa anaondoka. Zara alikuwa anatazama tu ule mchezo, kawa anaona ili kweli ni noma. Lakini kipindi ambacho Daniel ameondoka, akamgeukia bi mkubwa akamwambia, hutakiwi kuwa na wasiwasi wowote, shetani amekuja kuiba, kuua na kuharibu, tutaishinda. Bi mkubwa akawa anaitikia tu, anamsikiliza Sister Zara. Sister Zara akaamua ashushe na maombi, hebu tuleni upako na sisi kidogo, tule maombi ya Sister Zara.
He will become that Daniel that God has destined for him to be.
Sasa baada ya kumaliza maombi walikubaliana kwa kuwa hajaongea na Daniel basi alale hapo hapo ili kesho Daniel akiamka wapate kuongea. Kweli bwana, Zara alilala hapo na asubuhi akawa na andaa zake kifungua kinywa. Mara Daniel huyu akawa ameingia jikoni. Baada ya kuingia, Zara akajitambulisha, mimi naitwa Zara. Mshikaji akamwangalia afu akamwambia, wewe Sister Zara gani? Mbona kama Sister Rebecca tu mchafu mchafu, lakini haya hayanihusu. Haya, hapa umefuata nini? Na mbona asubuhi asubuhi? Usiniambie umelala hapa. Ikabidi tu Zara amwambie, mimi nililala hapa kwa sababu jana sijapata bahati ya kuongea na wewe. Kwa hiyo mama aliniambia nilale hapa ili asubuhi tupate kuongea. Daniel akamwambia Zara, usiniambie kuwa umeajiriwa hapa bila mamangu kuniambia. Akasema hapana, mimi ni mtu wa Mungu, niko hapa kwa ajili ya kuiwini roho yako iliyopotea, kuirudisha kwa Yesu Kristo. Mshikaji alicheka sana. Baada ya kucheka sana akaenda zake kwenye friji akawa anatoa kinywaji. Sister Zara akabidi amwambie, kwa muda gani utakuwa tayari ili tuanze kuiokoa hiyo roho? Mshikaji akamwambia, nitakwambia, andaa hiyo chai kwanza. Basi mshikaji akaondoka. Sister Zara akawa anaendelea kuimba zake nyimbo pale. Baadaye Sister Zara akawa yuko zake sebleni anamsubiri Daniel aje, lakini baada ya kukaa siku nzima, jioni Daniel mara huyo anaingia na kalandinga lake, bonge moja la demu, unaweza ukasema Joe Bell Nicole. Baada ya kufika pale, msichana wake akamuuliza, huyu ni nani babe? Daniel akamjibu description rahisi ya kumuelezea huyu msichana ni sawasawa tu na gateman wa pale nje. Msichana akajiangalia, mi gateman, lakini akawa anaendelea tu pale kumwomba Mwenyezi Mungu ampe ujasiri. Baada ya kumtambulisha hivyo, Daniel akachukua kalandinga lake wakaingia zao ndani. Baada ya muda Daniel akatoka ndani. Zara akamstopisha akamwambia, kaka Daniel, nilikuwa nakusubiri hapa siku nzima ili nikuhubirie neno zuri la Yesu. Mshikaji akamwambia, sina muda hiyo kusimama hapa na kukutazama tu wewe, nimeshapoteza muda wangu. Wewe ulitakiwa uwe kama mlinzi kule nje, unafanana tu na mlinzi. Msichana maneno alimchoma, lakini alijipiga moyo konde. Daniel baada ya kuongea hayo maneno akawa anaondoka. Zara akamwambia, nisikilize hata neno moja. Mshikaji hajataka hata kumsikiliza, akaondoka zake. Zara akabaki pale, akawa anakemea tu pale. Zara akawa anaongea peke yake pale, akawa anakemea kwa chini chini kwa matusi yake. Ni sawa tu, Yesu ataiokoa roho yake. Yesu hajawahi kushindwa kufanya jambo lolote, kwa hiyo nitaweza tu kumrekebisha. Kesho nayo ni siku. Akachukua mkoba wake huyo akaondoka zake. Sasa baada ya kurudi zake nyumbani, yale maneno yalimuuma, akawa anamhadisia rafiki yake, rafiki yangu, leo mimi mwenzako nimeitwa mlinzi, imeniuma. Rafiki yake akawa anamcheka tu pale, ambia sina cha kukusaidia, usinicheke, mwenzako leo ameniambia hivyo, lakini sijapata hata muda wa kuongea naye hata neno moja. Rafiki yake akawa anamcheka tu pale.
Kesho yake Sister Zara akaenda nyumbani kwa kina Daniel kama kawaida. Sasa kesho yake baada ya kufika, alivyomkuta tu Daniel, hajataka hata kuomba ruksa ya kuanza kuomba maombi. Pale pale akaanza kupiga maneno yake, anapiga maombi, kupiga maombi, alafu akawa anaangalia matokeo yake. Cha ajabu, Daniel akamsogelea, alafu akawa anamwangalia kwa macho ya kiuchuuchu hivi, yani macho ya kumtamani tamani sister hivi. Baada ya kumsogelea akamwambia Sister Rebecca, pale pale akamwambia mimi sio Sister Rebecca, mimi naitwa Sister Zara. Akamwambia sawa Sister Zara, unajua wewe ni mzuri sana. Sister Zara akastuka, akawa anamwangalia mshikaji. Mimi namwambia masuala ya dini, yeye ananiambia mimi ni mzuri. Alafu mshikaji akawa anaendelea tu kumwambia Sister Zara maneno mengine. Daniel akawa anamwambia Sister Zara, siwezi kusaidia, lakini na imagine tu ni namna gani ambavyo wewe uko chini ulivyokuwa ni mtamu. Sister Zara akawa anashangaa anamwangalia, ikabidi amwambie Daniel, mimi najua unajua Yesu anakupenda sana, uwe tayari kumpokea Yesu. Mshikaji hayo maneno ya mwingii kabisa. Akamwambia sasa, unajua Sister Rebecca, unajua nataka nikupe jambo gani? Nataka nikupe jambo ambalo hujawahi kupata kwenye maisha yako tangu unazaliwa kule chumbani kwangu. Sister Zara yeye mwenyewe kwanza akawa amini hayo maneno, akawa anakemea tu kwa jina la Yesu pale. Mshikaji hajaishia hapo, akamsogelea akamwambia, sikiliza, leo mimi nataka niende nikakikisi iko kipochi manyoya. Sio kwamba hayo maneno nadanganya, ndio maneno ambayo alikuwa anaongea. Hebu msikize hapa mshikaji.
I want to give you the best experience of your life in my bedroom. You know, I want to kiss that succulent lips. I can't wait to hold you.
Don't do that. My body is the temple of the Lord.
Have you ever collected massage? Has anybody ever massaged your nyash? Just put oil on your body, massage you, you know, and then from there.
Baada ya kuongea hayo maneno, Daniel akawa anamsogelea Zara, alafu akawa anamgusa. Zara akamwambia, usiniguse, mwili wangu ni hekalo la Mungu. Mshikaji akamwambia, hekalo la Mungu eh? Ulishawahi kufanyiwa masaji? Ulishawahi hata kuminywa minywa hata kwenye kitako chako? Ndio maneno ambayo mshikaji alikuwa anaongea, ana adabu kabisa. Ye mwenyewe Zara akawa anashangaa, nimekuja kumfundisha neno la Mungu, lakini mshikaji anayonifanyia, huyu kweli shetani yuko ndani yake, yani shetani juu ya shetani. Akawa anamwambia yeye amwiti Sister Zara, anamuita Sister Rebecca. Ambia Sister Rebecca, tunapiga masaji alafu tukimaliza tunabonyea. Ndio maneno ambayo alikuwa anamwambia Sister Zara. Akamwambia sikiliza, akamwambia sitaki kitu chochote kutoka kwa mtu yoyote, nataka tu upendo wa Yesu, ndio kitu pekee ambacho mimi ninachokitaka. Daniel akawa tu anamkata jicho pale kizarau. Daniel akamsogelea Zara akamwambia sikiliza, tuachane kwamba na Yesu hayupo hapa, hebu tuongee mimi na wewe ndio ambao tupo hapa. Yani mshikaji adabu hana kabisa yani. Akamwambia sikiliza, mikono yangu mimi kama vile na miujiza, mikono ya kimiujiza, nikikugusa yani wewe mwenyewe unaweza ukaganda hata masaa 5, utaenjoy sana. Yani Sister Zara akawa amini kinachotokea, anatetemeka. Ambia sikiliza, mimi sio mtu wa maneno mengi, tuachane na maneno, wacha nikuchukue twenzetu juu nikakufundisha masuala mawili matatu ambayo Yesu hajakufundisha. Zara akamwambia Daniel, kwa hapa tulipofikia Daniel, nahitaji kwenda kuwasiliana na Yesu wangu kwa umakini zaidi. Alafu huyo akakimbia zake huku akiwa na wasiwasi, alafu akampiga kibao kwenye makalio yake. Mshikaji hana adabu kabisa, wala ogopi watu wa Mungu. Sister Zara baada ya kutoka nje, ikabidi kwanza apige alama ya msalaba, alafu akageuka akawa anakemea na Bible yake. Huu mtihani ni mgumu sana kwa Sister Zara. Je, atatoboa? Tuendelee na mzigo. Baadaye mamake Daniel alikuwa anatoka zake kazini, akamkuta mwanawe yuko sebuleni. Mshikaji alipomwona mamake akamuuliza, vipi mpaka saa hii Sister Rebecca hajafika? Nataka nimuone. Mamake akamwambia yule haitwi Sister Rebecca, anaitwa Sister Zara. Vipi, unataka kumuona kweli? Akamwambia mimi ananichekeshaga yule, mavazi yake mabaya kweli kweli. Mamake akamwambia usiangalie kuhusiana na mavazi yake, angalia kile ambacho yeye anacho. Akamwambia sikiliza mama, anavaa vibaya yule msichana, vibaya kweli kweli. Wakati wanaongea, mara mlango unagongwa, kutazama vizuri, Zara huyo akaingia. Baada ya Zara kukaa chini, bi mkubwa akamwambia Zara, nafikiri leo tutakula wote lunch, si ndio? Zara akasema yes. Basi akamwambia nisubiri, naenda kuandaa lunch then tule. Akanyanyuka akawaacha watu wawili pale. Baada ya kubaki wawili, Daniel akamwambia, oh Sister Rebecca, karibu. Pale pale Zara akadakia, akamwambia mimi siitwi Rebecca, mimi naitwa Zara, na kama utashindwa kuniita Zara basi niite mtoto wa Mungu. Alicheka sana Daniel, akamwambia ujue wewe ni comedy sana, haujijui tu. Wakati wanapata chakula, bi mkubwa alimshukuru Zara kwa kuwa mmoja wa familia sasa hivi. Basi simu ikaita pale, ikabidi anyanyuke aende kuipokelea pembeni, wakabaki wawili, Daniel na Zara. Na kama unavyojua wakibaki wawili kuna vitu vinakuwa sio sawa kabisa. Sister Zara akamwambia, je, umesoma yale maneno kwenye kile kifungu ambacho jana nilikuachia usome? Mshikaji akamwambia, hivi Sister Rebecca umevaa sidilia leo? Msichana akawa ametoka kwenye mudi kabisa, akawa anajiangalia akajiweka vizuri pale. Akamwambia, sikiliza Daniel, maneno ya jana, akawa anataka kumsomea kile kifungu. Kabla hajamsomea kile kifungu, mshikaji akamwambia, hivi umeshawahi kufanya BJ? Ikabidi Sister Zara muulize, BJ ndo kazi gani? Akamwambia BJ ni bed job. Unaijua bed job? Msichana akamwambia hapana, mimi sijui bed job ni nini. Akamwambia sasa sikiliza, hapo hapo kwenye kiti nenda chini, bonyea kwenye meza, alafu njoo kwangu, chukua box yangu ishushe chini, utakutana na kitu katikati. Wewe unachokifanya hapo katikati ndio inaitwa BJ hiyo. Msichana pale pale akatoka kabisa kwenye mizuka, ana adabu kabisa huyu mshikaji. Daniel akamaliza kwa kumwambia unainyonya hivi yani alina adabu kabisa. Baadaye Daniel alikutana na rafiki yake akamwambia, bwana, mamangu kaniletea mtu eti haje kunibadilisha kitabia. Rafiki yake akamwambia, jambo zuri, badilika ndugu yangu. Mshikaji akamwambia, sikiliza, wasichana wote ni wale wale tu, nitatumia njia yoyote ili nimteke yule msichana awe wangu. Mshikaji wake akamwambia, hautoweza, watu wa Mungu uwaga wana imani sana, mimi nakuwekea hela tubeti, hauwezi kumpata wewe msichana. Kwa hiyo akaekeana kama kidao kati ya yeye na mshikaji wake kwamba Daniel ataweza kumuini msichana na kumchukua mtu ambaye dini imemkaa. Na huku upande wa pili kwa Zara hayuko sawa kabisa, ana mawazo kibao. Rafiki yake anamwita anamuuliza, umeona nguo yangu? Lakini msichana hayuko hapo, ana mawazo kibao. Ikabidi amsogelee amshtue, ndo kumshtua msichana akili inamjia, he, nashtuliwa. Anamwambia, he, una shida gani Zara? Kwa mara ya kwanza hauombi, hausomi Biblia wala hufanyi kitu chochote, una shida gani? Una mawazo kibao, nini shida? Akamuuliza rafiki yake. Zara akamjibu rafiki yake akamwambia, nini itakuwa tatizo unafikiri zaidi ya kuwa yule yule Daniel? Daniel ndo tatizo, hadi sijielewi nini ambacho naweza nikafanya. Rafiki yake akapaniki akamwambia, kivipi hujielewi? Hapa mission ni wewe kuokoa roho yake, sio wewe kuto kujielewa. Yaani wewe tena ndo unakuwa hujielewi wakati unatakiwa umsaidie yeye. Akasema, kweli, lakini Yesu nisaidie. Sasa Sister Zara akamwambia, naomba nikuulize kitu Sister Juliet. Akamwambia, unajua mimi bwana hata sijielewi nikiwa na yeye, moyo wangu unaenda kwa spidi, lakini kingine ni kama vile akiongea maneno yake mimi najisikiaje sijui, yani anaongea maneno mpaka yananipata mimi sijielewi, sijui na nini. Rafiki akamwambia, sikiliza, hebu sikiliza kwanza Zara, wewe ni mtu wa Mungu Zara, hakuna mtu yoyote hapa duniani mwenye uwezo wa kuendesha moyo wako. Hebu pigana na moyo wako huo. Sister Zara maneno kidogo yakamwingia ya rafiki yake hapo, akamwambia sasa utarudi kwa yule Daniel na utaenda kumsaidia roho yake amjue Yesu. Zara akasema kweli uko sawa Sister Juliet, uko sawa kabisa. Rafiki akamwambia nishike mkono tusali. Wakaanza kusali pale. Sawa bwana. Sister Zara kesho yake safari kama kawaida kwa kina Daniel, hajakata tamaa kumsaidia kijana kumjua Yesu. Leo nimeoteshwa na kuna maneno nataka nikuambie yatakusaidia. Daniel leo akaitikia vizuri kabisa. Zara yuko serious na Daniel kidogo alikuwa serious. Akamwambia sawa, karibu kaa kwenye kiti uniambie hayo maneno. Wakakaa chini. Akamwambia, brother Daniel, nimeoteshwa kuwa mwili wako una shetani mbaya, kwa hiyo ni lazima umpokee Yesu ili akusaidie na huyo shetani mbaya. Daniel akamsikiliza afu akajifanya kanyanyuka kama vile mgongo unamuuma hivi. Zara akamwambia, una shida gani brother Daniel? Akamwambia, nina maumivu ya mgongo yananiuma sana, kwa hiyo nataka niende chumbani kwangu nikapumzike ili nikusikie wewe vizuri, kwa hiyo tutaenda chumbani. Sister Zara akashtuka, chumbani? Daniel akasema, nataka nikarelax alafu ndio nakusikiliza maneno yako. Zara akauliza, chumbani kwako? Kaambia chumbani kwangu.
Sister Zara akawa kama vile haelewi kinachotokea pale, kama vile hataki hivi. Daniel ikabidi aitikie amwambie, lakini mimi siendi kukula, wala usiogope, au hautaki mimi nikusikilize. Sasa Sister Zara kwa kuwa anataka mshikaji asikilize maneno ya Mungu, ikabidi amwambie sawa, nimekubali, twenzetu. Kweli bwana, Zara kuwa na namna, wakanyanyuka wakaelekea chumbani. Kufika chumbani, Daniel akawa anamkaribisha kwenye kitanda. Zara akamwambia hapana, mimi nitasimama tu hapa hapa nitakuelezea maneno ya Mungu. Daniel akajilaza kwenye kitanda, Zara akawa anamuelezea maneno ya Mungu. Sasa kipindi anasikiliza, Daniel akageuka hivi, afu akalala kama vile kuna kitu anakishindilia hivi, yani kama vile anamuonesha Sister Zara kwamba mimi ni mnoma kwelikweli. Ikabidi Sister Zara amuulize, Brother Daniel, ndo nini hapo, unafanya nini hapo? Ikabidi anyanyuke Daniel alafu amuelezee sasa Zara. Akamwambia, unajua Sister Zara, nilikuwa nina mchumba wangu, nimemwambia leo aje hapa sasa, lakini baadaye akaniambia kwamba uko busy, hawezi kuja, kwa hiyo hapa mimi na minjunga yangu tu. Ikabidi Sister Zara amwambie pole, afu akawa anaendelea kuangalia Bible zake pale. Daniel akaendelea kuongea, akamwambia utanisaidia, nisaidie. Ikabidi Zara asuke, akamwambia nikusaidie kivipi yani? Pale pale Daniel akanyanyuka, afu akawa ameshika mzee mkuu, yani Babu Kaju, kama vile anamsogelea Sister Zara. Sister Zara akashtuka, akamwambia Brother Daniel, kama huwezi kuniheshimu mimi, pia huwezi kuheshimu hata hiki kitabu nilichokishika, Bible. Akamwambia Auntie Zara, mimi sijakuomba mambo mengi kutoka kwako, mimi ninachokitaka uje hapa unishike na mikono yako, alafu Babu Kaju mvilingishe vilingishe na mikono yako, mimi nitajitahidi kubalance, mwisho wa siku nitatoa mambo yangu yale, alafu nitakuwa na akili ya kukusikiliza wewe. Sister Zara akashangaa, akasema Yesu wangu. Akamwambia sogea, sogea hapa nikuoneshe Auntie Zara. Auntie Zara akaongea kwa hasira, siwezi, siwezi, unaomba nikusaidie kitu gani kwa cha kipumbavu Daniel? Auntie Zara akamwambia Daniel. Daniel na yeye akajifanya mtu wa Mungu hapa, akatunga mstari wake kama vile unatoka kwenye Biblia, akamwambia Sister Zara, sikiza, Bible pia inasema kwenye John 15:13, mtu yoyote anayeomba kwako inabidi tumsaidie, umpatie. Bible inasema hivyo. Sister Zara akasema hapana, hapana, hamna kitu kama hiko. Bible inasema hivi, Wakorinto 6:19 inasema kwamba miili yetu ni hekalu la Mungu. Hilo neno ndio lipo. Hilo umelitoa wapi hilo? Daniel akaumbuka kidogo hapo. Daniel na yeye hakutaka kushindwa kabisa, akaambia Waefeso mstari wa 4 wa 32 unasema kuwa tuwe waungwana na wastaarabu, tuwasaidie wenzetu. Nisaidie, nisaidie. Yaani hapa alikuwa anatunga tu mistari ambayo haipo kabisa kwenye Bible. Sister Zara akapandisha hasira, akaambia sikiliza, siwezi kufanya kwa hilo jambo ambalo unataka. Akamwambia sasa sikiliza Zara, mimi nakufa, unatakiwa unisaidie. Hautaki kunisaidia, unachotakiwa kufanya ni kukichezea chezea tu hapa, kuvingirisha vingirisha mikono, mimi nitamaliza tu nini. Sister Zara akawa haelewi huyu mshikaji ana shetani la namna gani. Daniel alivyoona kama vile Zara haelewi, akamkamata akataka kumvuta kitandani. Sister Zara akajichomoa akakimbia. Sasa kesho yake ikafika kama kawaida, kibarua chake kwenda kuisaidia roho ya Daniel. Lakini sasa kwa kile ambacho kilitokea jana, leo mwenyewe akasema kwanza wacha niwasiliane na Mwenyezi Mungu wangu kabla sijaondoka. Kwa akakaa pale akawa anaomba, anamwambia yeye, Baba, hii roho ya sasa hivi ambayo umenipa kazi ya kuibadilisha na kuwa roho safi, hii ni ngumu kweli kweli. Namna ambavyo anaongea, namna ambavyo anafanya vitu vyake, kila kitu kwake ni kigumu. Nisaidie, mambo sasa hivi yawe mepesi. Hii roho ya sasa ni hatari. Kwa hiyo akachukua hadi mafuta ya mwamposa pale kidogo, akayachukua then akayaramba kwenye mdomo, akasema lolote nitakaloliongea leo awe ananisikiliza, maana kile kichwa ni kigumu kweli kweli. Baada ya kumaliza akayafunga pale mafuta yake, then safari moja kwa moja kwa kina Daniel. Sasa ile anafika tu kwa kina Daniel, anakutana na Daniel yuko na kalandinga lake lile dem lenye mshape kama ya Nicole. Basi Sister Zara akaanza kuhubiri pale, macho yangu hayatazami ushetani, masikio yangu hayasikilizi ushetani, lakini pia mdomo wangu hauongei ushetani, yaondoke haya mashetani ambayo yako mbele. Mwanamke wake na Daniel akauliza, hiki ni nini? Wewe si uliniambia mlinzi anatakiwa awe kwenye geti kule? Mshikaji akamwambia achana naye, tuendelee na mambo yetu. Msichana akadakia ambaye ni Sister Zara akamwambia mimi sio mlinzi, mimi nimetumwa na Mwenyezi Mungu kuja kuokoa roho iliyopotea. Hauoni wewe kwamba huyu anakudanganya, Potosha, wewe roho yako imepotea. Msichana akamaindi baada ya kuambiwa roho yake imeibiwa, akawa anamwambia mpenzi wake, umemsikia msichana anachoniambia? Yaani mimi roho yangu imeibiwa na shetani, mambo gani haya? Akakasirika, akanyanyuka, akachukua maji akamwagia. Baada ya kumwagia, Sister Zara kuamini, akawa anashangaa tu. Msichana akamtia mkwala pale, akamwambia ili ni onyo, ukirudia tena nitakufanyia zaidi ya hiki. Cha ajabu Sister Zara hajapaniki wala nini, akamwambia kama Yesu aliteseka, mimi ni nani nisiteseke? Mshikaji mwenyewe kwanza Daniel hakuamini ili jibu. Basi bwana Daniel akawa ameenjoy kuona Zara amemwagiwa maji, akamgeukia bebi wake akampa hongera, akambeba, wakaelekea zao ndani kwenye minyoosho. Sasa baadaye Zara baada ya kurudi nyumbani kwake, kile kitendo kilichotokea kumwagiwa maji na kudharauliwa kikawa kimemuumiza sana. Akawa anamhadisia rafiki yake huku analia. Rafiki yake akamwambia, kama matatizo ni mengi kwa nini usiende? Akamwambia mimi siwezi kutokuenda kule, nataka nikaiokoe roho ambayo imepotea. Kwa hiyo mimi nina imani Yesu atanisaidia. Basi pale hakuwa na namna, msichana na imani sana. Siku ikaisha hivyo. Kesho yake kama kawaida, Zara mguu nyumbani kwa kina Daniel. Sasa Daniel anakuja ndani, anakutana na Zara. Ye mwenyewe hajategemea kumuona Zara kwa kile ambacho jana kilitokea. Akamsogelea akamwambia, Sister Rebecca, nilifikiria hautokuja tena, kwamba umekasirika kwa kile ambacho kilichotokea jana. Zara akamjibu akamwambia, sikiliza brother Daniel, kukosea huo ni wajibu na kusamehe ni Mwenyezi Mungu ametufundisha tufanye hivyo. Kingine Bible inasema samehe 7 mara 70, na kwa kile ambacho amekifanya jana mpenzi wako, ile ni mara moja tu, kwa bado mara 76. Huwezi amini, Daniel hajaamini kabisa, akawa anamtazama tu pale Zara huku anatabasamu kidharau. Alafu Daniel akamuuliza Zara, hivi ni sehemu gani kwenye Bible wameandika wewe uvae hivyo ambavyo umevaa? Sister Zara akamwambia, mimi hapa nimekuja kukuhubiria, sijaja kukuonesha mavazi. Akamwambia, sikiliza, wewe ni mzuri sana, alafu mimi najua namna gani ambavyo nyinyi mmebarikiwa wasichana kama nyinyi. Sijajua kwa nini unaficha ile umbo lako zuri, unajua ni mzuri sana. Huko anamsogelea sogelea tu Sister Zara. Sister Zara anamwambia, hebu achana na mimi, mimi nimekuja kukuambia masuala ya kimungu, sina habari na masuala ya kidunia. Ambaye sikiliza, nikikununulia nguo nzuri utapendeza sana. Sister Zara akawa anamwambia, mimi sina haja ya nguo nzuri za kidunia, mimi nguo yangu ipo kwa Yesu, atanipatia nguo nzuri. Mshikaji akawa anamwambia maneno ya kimapenzi mapenzi tu pale, ukivaa nguo ujue utakuwa mzuri sana. Maneno yanamuingia, lakini Sister Zara mtu wa dini ni kama vile anayapotezea, huku chini kwa chini anakemea mapepo ya mshikaji Daniel. Baadaye Sister Zara akamwambia, Brother Daniel, tunaweza tukaendelea na neno zuri la Mungu nikwambie. Basi mshikaji akamwambia, kwa kuwa tu nitakuwa na kuangalia wewe msichana mwenye sura nzuri na shepu nzuri, haina shida, mimi nitakuwa tu nakusikiliza, njoo tukae chini unihubirie. Kweli wakakaa chini, akaanza kumtupia neno la Mungu pale. Kesho yake kama kawaida, Sister Zara akawa yuko kwenye nyumba ya kina Daniel. Leo alikuwa nje kwa pamoja. Sister Zara akamwambia, naendelea na mahubiri yangu, je, niendelee? Mshikaji akamwambia, utaendelea leo bila shida na nitakusikiliza kabisa, lakini nina ombi. Baada ya kumaliza mahubiri yako na mimi nina ombi langu, nitataka unisikilize. Basi bwana Sister Zara akakubali, akawa anampiga neno la Mungu pale, akamtia vifungu sana, huku anamuonyesha maisha unayoishi sio mazuri, kubadilisha wanawake, pombe, sigara, vitu vingi sana pale. Baada ya kumaliza, mshikaji akaambiwa, ehe, na wewe ulikuwa una jambo gani ulikuwa unahitaji kuniomba? Mshikaji akamwambia, jambo langu mimi. Afu akamkisi ghafla. Lile jambo Zara hajalitegemea kabisa. Sasa Sister Zara ni binadamu pia, vitu kama vile vinamchemsha mwili. Baada ya kufika nyumbani anawaza tu ile kisi, lakini akakumbuka yeye ni mtu wa Mungu, akawa analia, anamwomba Mwenyezi Mungu, nisamee, mi kabisa sijapanga kile kitokee, alinikisi kwa kunishtukiza, nitakiwa niwe imara, Mungu nisamee. Akawa analia pale. Mara rafiki yake anaingia, Juliet, anamvuta rafiki yake analia, anamwambia una shida gani? Akawa anamwambia ile roho ambayo nimeenda kuiokoa imenikisi mimi, huku analia. Rafiki yake akambembeleza pale. Zara akawa anamwambia nilitakiwa niwe ngangali, niwe ngangali. Rafiki yake akawa anamwambia usijali, utakuwa ngangali wakati mwingine. Basi Zara akamwambia niombee. Basi rafiki yake akawa anamuombea pale. Siku ikaisha hivyo. Kesho yake kama kawaida, Zara akatia maguu nyumbani kwa kina Daniel. Ile kufika tu kwanza akamwambia Unaweza ukawa serious leo ukafocus kunisikiliza kwenye mahubiri yangu leo. Mshikaji akamwambia sawa, nitakusikiliza. Ile anaanza tu kufungua Bible, mara Daniel anachukua sigara anataka kuwasha. Akasuka Sister Zara akamwambia usiwashe hiyo. Akamwambia hii ndio inanipa mizuka. Zara akamwambia Yesu pekee ndo atakiwa akupe mizuka. Daniel akamwambia haujui ni namna gani inanifanya ni focus kwenye mambo yangu, hebu ijaribu kidogo. Akawa anataka kumvutisha sigara Sister Zara. Sister Zara kwa kile ambacho kimetokea jana akawa bado hana mizuka. Akamwambia sikiliza, leo najihisi siwezi kuongea neno lolote la Mungu, naondoka. Ile anataka kunyanyuka, mshikaji akamwambia usiondoke, na kitu kwanza kwa ajili yako, nisubiri. Akanyanyuka akaenda zake kuchukua mzigo fulani, akaja nao pale akampatia. Sister Zara akawa hataki kupokea. Daniel akamwambia mbona hutaki sasa kupokea zawadi kutoka kwa mtu ambaye unamhubiria kila siku? Msichana akamwambia nashukuru. Akamwambia chukua bwana, hebu chukua. Msichana mwisho wa siku akachukua, huku hataki, yani anachukua kama sitaki nataka. Then huyo akaondoka zake nyumbani. Mchizi kabaki pale anacheka tu. Zara ile alivyofika tu nyumbani kwake akachukua ule mfuko akawa anatazama ni nini. Kumbe bwana zilikuwa nguo. Mchizi alikuwa amemnunulia nguo. Basi akazichukua akaingia zake ndani kwenda kubadilisha. Baada ya kutoka kuja kujichungulia kwenye kioo, bado nusu akimbie, lakini mwishoni akawa anajiangalia, lakini nimependeza. Akawa anatabasamu tabasamu. Wakati bado anatabasamu, mara rafiki yake huyo kaingia, akaanza kushangaa, hajawahi kumuona hata siku moja Zara akiwa amevaa nguo za namna hii. Hey, umependeza, umependeza sana. Lakini uso Zara ninayemjua. Zara akasema kweli, uso mimi. Demu akawaza, rafiki yake akamwambia huyu itakuwa Daniel. Zara akawa analalamika pale, anasema Daniel ni mshenzi, anataka kunibadilisha mimi kitabia, wakati mimi ndo nataka nimbadilishe yeye kitabia. Rafiki yake akawa anamwambia hapana, uko vizuri, umependeza sana. Huku rafiki yake anafurahia, akamwambia hapana, inabidi tu nizirejeshe. Rafiki yake akawa anamzuia, kwa nini uzirejeshe wakati umependeza? Wakawa wanazigombania nguo pale. Kesho ilivyofika, Zara akachukua zile nguo akaenda kwa Daniel kuzirejesha, hataki zile nguo. Zara alivyofika kwa hasira akamtupia zile nguo Daniel. Daniel akamwambia vipi, hakuzipenda? Akamwambia sitaki zawadi zinazotoka kuzimu. Wewe ulifikiria nini kunipa nguo za namna hiyo? Daniel akamwambia mimi nilikuwa nataka tu uonekane vizuri, upendeze. Sister Zara akawa anaongea kwa hasira, akamwambia nani kakwambia nimekuja hapa nataka kupendeza? Nimekuja hapa kukuambia ama kukuonyesha umuhimu wa Mungu. Nimekuja kukuonyesha umuhimu wa Yesu. Nimekuja kukuonyesha maisha unayoishi sio mazuri, kunywa, kubadilisha wanawake na kuwa mtu wa matatizo matatizo. Ndo nimekuja kukufundisha. Wewe unataka kunibadilisha mimi kitabia? Aliongea sana pale Madam Zara. Mwisho wa siku akamwambia mimi nimemaliza, sitaki tena kuja kukuhubiria neno lolote zuri. Tumeishia leo na sitaki tena, nimeishia hapa. Afu akaondoka kwa hasira. Daniel akabaki pale aamini kile ambacho kimetokea. Zara akawa amefika kwake bado amevimba na hasira. Rafiki yake akamletea maji akamwambia kunywa, alafu sahau kile ambacho kimetokea kule. Akamwambia mimi nasahau vipi rafiki yangu Juliet? Mimi ndio mtu wa Mungu ambaye nimeenda kumbadilisha yeye. Cha ajabu yeye ndo ananibadilisha mimi. Rafiki yake akamwambia kama umeamua kuwa uendi tena basi. Zara akamwambia siendi tena na maamuzi yangu yapo sawa kabisa. Haiwezekani anataka kunibadilisha, ananipatia nguo najitazama kwenye kioo, nimekuwa kama vile mtu wa shetani. Mwisho wa siku ananipa hadi sigara, anataka nivute. Rafiki yake akamwambia lakini vitu anavyokufanyia sio lazima uvifuatilie. Sister Zara akawa anamwambia mimi ni binadamu pia, kwenye mishipa nina damu inatembea, kuna vitu kinifanyia na vihisi kwa staki, namuona kabisa ananibadilisha kutoka kuwa Zara huyu na kuwa mtu ambaye yeye anataka mimi niwe. Mimi nakwambia rafiki yangu, yule ni shetani sio binadamu, siendi tena. Rafiki yake akamwambia kama umeamua hivyo basi sio mbaya, mimi nakusapoti kwa 100%. Basi pale Zara akawa analalamika kipolepole, anamwambia Mungu utanisamee, kusema ukweli roho hii ambayo nilitakiwa niiokoe ni ngumu kweli kweli, nisamee. Kwa hiyo maamuzi yakawa haendi tena kwa kina Daniel. Sasa siku 5 zikawa zimepita, bi mkubwa alikuwa hajamuona Zara nyumbani kwake. Ikabidi leo amuulize mwanae, na siku ya 5 sijamuona Zara, nini kimetokea? Umefanya nini mtoto wa watu? Mshikaji akamwambia sikiliza, Zara amesema aje tena kufundisha dini. Nafurahi ni wakati sasa kila mtu kufanya mambo yake, at least naweza nikapumua na masuala ya dini dini aliyokuwa ananipigia kelele. Alafu huyo mchizi akaondoka. Bi mkubwa akawa anashangaa tu pale.
Ndo he, kumbe Zara haji tena. Basi bwana bi mkubwa ikabidi aende nyumbani kwa kina Zara, akaenda kukutana na Zara, akamwambia mimi na mwanangu tumekumisi sana. Zara akamwambia hapana mama, wewe sawa, lakini Daniel ndo mtu wa kwanza atakuwa na furaha sana mimi kuondoka pale nyumbani. Mama akamwambia Zara, umemsaidia mwanangu, sasa hivi amepunguza muda wa kwenda kutoka nje, mara nyingi anashinda na wewe pale, amebadilika japo hujaliona hilo. Zara akamwambia mama, mimi nakwambia ukweli, mwanao anahitaji ukombozi, nitaweka maombi mengi kwa mwanao, lakini kurudi kwako hilo sahau. Bi mkubwa alimbembeleza sana, lakini Zara alikataa. Baadaye Zara akatoka kwenye gari akaondoka zake. Bi mkubwa akawa amebaki pale amechoka, hajaamini kama Zara amegoma tena kwenda nyumbani kwake kumbadilisha mwanaye kitabia. Sasa kuna siku moja Daniel yuko nyumbani, mara tumbo likaanza kumuuma, akadondoka mpaka chini. Baadaye bi mkubwa anamtafuta mtoto wake, anaingia chumbani kwake, anamkuta mwanae amelala chini. Akajua kama kawaida mtoto wake masuala ya mapombe, akaanza kumwamsha pale. Ni nini mchana mchana tayari ushakunywa mapombe yako? Akawa anamwamsha mtoto wake, lakini kumsogelea akawa anaona mwanae kama hayuko sawa hivi, ndo akaja kugundua so pombe, mtoto wake ana shida. Akamwita daktari. Baada ya daktari baadaye kufika, akamcheki, akampatia huduma, akawa amepumzika pale nyumbani. Baadaye Daniel akawa amepata fahamu. Baada ya kupata fahamu, bi mkubwa akawa anamwambia dokta amekuja, alikupima na amesema ulikuwa kuna sumu umekunywa. Nilikuwa nakusema kila siku masuala kutoka out kila siku, tazama sasa wamekuwekea sumu. Mshikaji akawa anamwambia mama, nahisi kama vile naenda kufa. Bi mkubwa akashtuka akasema ushindwe na hiyo shetani ashindwe na nguvu ya umauti ishindwe, mwanangu upo mzima, haufi, unapona. Mshikaji akamwambia mama, mimi naomba uniitie Zara, nahitaji maombi. Bi mkubwa hajaamini unamhitaji Zara kweli bwana. Bi mkubwa akapiga zake simu kwa Zara. Zara baada ya kupokea simu na kupata taarifa akawa na mapepe kibao, anajiandaa anaondoka. Rafiki yake akamuuliza, vipi, kuna sehemu unaondoka muda huu? Akamwambia yeye Daniel anaumwa. Rafiki yake akamwambia sasa hii ni dokta, unaenda kufanyaje? Zara akamwambia mtu ambaye nilikuwa namsaidia roho yake kubadilika leo ana matatizo, acha niende nikamsaidie. Rafiki yake akawa anamwambia wewe ulisema uendi, unajua leo ni vipi unafunga safari unaondoka huko huko sehemu ambayo wewe ilikuwa inakunyima amani. Zara hata hataki kusikia, anahangaika hangaika tu pale, kaandaa vitu vyake, akamwambia tutaongea nikirudi. Huyo akaondoka zake kwa kina Daniel. Baada ya kufika kwa kina Daniel, akawa anamlisha Daniel, lakini pia anamuombea, anampigia maombi pale. Baadaye Zara alirudi nyumbani kwake, rafiki yake akawa anamwambia ehe, wewe ndo ambaye ulikuwa unasema hauendi tena kule, haupataki tena, nini kilichokupeleka? Akawa anamwambia nimeenda kumsaidia, kumwombea, lakini pia nilienda kumlisha. Rafiki yake akashangaa, kumlisha tena, imekuwaje mpaka ukamlisha? Mara kabla hata hajamjibu SMS ikawa imeingia. Rafiki yake akawa anamshtua, anamwambia wewe, naona SMS imekuchanganya. Lakini Zara mawazo yote yapo kwenye SMS, na wakati huo alikuwa anachati na Daniel, wameshakuwa marafiki kidogo hivi. Rafiki yake akawa anamkata tu jicho Zara. Zara naye hana habari, anajifanya kama vile anapotezea, anatazama tu movie. Lakini rafiki yake alikuwa kama elewi hivi akimwangalia Zara. Zara wa sasa sio yule wa zamani. Kesho yake kama kawaida, Zara akaenda kwa kina Daniel kumwombea. Kipindi ambapo yupo sebleni anaomba maombi pale, mara Daniel huyu anatoka chumbani anakuja sebleni. Zara alisimama akamwambia nashukuru na nafurahi kukuona unasimama wewe mwenyewe na unatembea. Akamwambia tukae chini tuongee. Daniel akamwambia Zara wakae chini. Wakakaa chini wakaanza kuongea. Sasa Zara akamuuliza, wewe wakati unaumwa kwa nini hujampigia yule mpenzi wako, umenipigia mimi? Daniel akamwambia sio mpenzi wangu, yule ni rafiki yangu, ni friend for benefit, yani ni rafiki wa faida. Yeye anapenda nilicho nacho na mimi napenda alicho nacho, kwa hiyo tunagawana tu kama marafiki, ila sio wapenzi. Zara akamwambia achana na hizo stori zako, sivutiwi nazo, tunaweza tukarudi kwenye maombi yetu na mafunzo yetu. Daniel alivyokuwa mpumbavu akarudia tabia yake ya zamani, akamtoa kwenye leli, akamwambia unajua Sister Zara, wewe una lips nzuri sana. Sister Zara akawa kama vile ameishiwa pozi, anaona do, huyu kumbe ni yule yule, bado hajabadilika. Akamwambia sikiliza, unaweza ukawa uko serious kidogo tukafocus kwenye mafunzo. Daniel anamwambia mafunzo vipi? Naweza nikafocus hata kwenye masuala yako. Akamshika paja. Sister Zara akampiga na Bible, toa mkono wako huo.
Alafu akamwambia, nahisi kazi yangu imeishia hapa, naondoka. Akanyanyuka kwa hasira akaondoka, akabaki pale pale Daniel huku anacheka, ana hata habari. Yaani mshikaji ana matendo ya kishetani, shetani jumlisha shetani, yaani anafanya mambo mpaka shetani mwenyewe anasema hapa sihusiki. Baadaye alikuja rafiki yake na Daniel kumtazama mshikaji. Daniel akawa anachekacheka, rafiki yake akamuuliza, unachekacheka nini wewe bila sababu? Akamwambia, unajua kama nacheka bila sababu, Sister Zara ametoka hapa, lakini nafurahi tu nikiwa namuona Sister Zara anaongea, nikikaa naye, yani kuna kitu fulani nakihisi kwenye moyo, yani kama vile ananifurahisha. Mshikaji wake akacheka sana, akamwambia, unajua ushaanza kumpenda yule msichana? Akasema hata sielewi, ila naona tu nafurahi nikiwa naongea naye. Siku ikaisha hivyo, na yeye mchizi kama vile akawa ameanza kunasa kwa Sister Zara, lakini hawatowezana. Kesho yake Zara kama kawaida akawa amekuja nyumbani kwa kina Daniel. Kufika leo Daniel akawa amempokea kitofauti kabisa kwa furaha, alafu akamkiss kwenye paji la uso. Yeye mwenyewe Sister Zara hajaamini kile kilichotokea, lakini mwisho wa siku hajataka hata kuongea neno lolote, akafuta pale alipokisiwa na Daniel, alafu akakemea kidogo pale. Zara baada ya kukaa chini akamwambia Daniel, leo inabidi tuanze na maombi ya kutoa roho chafu. Mshikaji akamwambia, kabla hatujaongea hayo mengine, inabidi tujuane mimi na wewe, ni muda mrefu sasa lakini hatujuani, hebu tujuane. Kweli Zara akasema, kweli mimi na wewe ni watoto wa Mungu, kwa hiyo ni lazima tujuane. Akajitambulisha pale short and clear, mimi naitwa Zara Goodman, ni mtoto wa mwisho kwenye familia ya watoto wanne na anampenda Mungu. Kamaliza kujitambulisha. Mshikaji akacheka sana Daniel. Zara akamwambia, vipi kuhusu wewe? Daniel akasema, mimi tumezaliwa watatu, mimi ni mtoto pekee wa kiume, ila dada zangu hawaishi hapa Nigeria. Zara akadakia, hiyo ndo sababu unaotaka kumuua mamako. Daniel akasema, kwani mamangu akwambia mimi nataka kumuua? Ambia yeye, kwa vitu ambavyo unavyovifanya mamako ana pressure na siku yoyote unaweza wewe ukamuua. Daniel akasema, mimi ninavyojijua ni kijana mzuri sana. Zara akajibu, kwa wewe kuwa kijana mzuri hapo umedanganya, wewe sio kijana mzuri kabisa. Daniel akacheka sana, alafu akawa anataka kumshika Sister Zara. Sister Zara akamwambia, hebu usinishike, huku kama anajisogeza hivi, yani mchizi hata adabu hana. Daniel akamwambia, tunaweza tukacheza kidogo. Ha! Zara akashtuka, akamwambia mimi siku zote nacheza kanisani tu, hamna sehemu nyingine yote ambayo nitacheza. Daniel akamwambia basi tufanye kama hili ndo kanisa, tunyanyuke basi tucheze. Akawa kama vile anamshika. Sasa unajua Zara hataki, lakini Daniel alimwambia tukishamaliza kucheza nasikiliza maneno yako ya Mungu. Kwa hiyo ikabidi Zara anyanyuke tu hivyo hivyo. Wakanyanyuka, mshikaji akabonyeza akaweka mziki, akaanza kumfundisha kucheza Sister Zara. Sasa mchizi hajaweka nyimbo ya injili wala nini, kaweka nyimbo ya kidunia, kwa akaanza kubeng pale. Yani ni sawasawa unamchezesha Bahati Bukuku nyimbo ya Koma Sava, ndo hapa kinachotokea. Yani miondoko ya tofauti kabisa, yani kama namuona vile Bukuku anavyoenda miondoko ya Koma Sava, Koma Sava, hatari sana. Sasa unajua Zara naye ni binadamu, ukijichomeka kidogo ni kama inakufaa kwenye damu, starehe ni tamu sana. Akawa kama vile amejisahau, wakawa wanafundishana kucheza pale. Mwisho wa siku Daniel akawa amemsogelea kwa nyuma, kamkumbatia, anaendelea kumfundisha kucheza, lakini sasa sio kucheza, ila akawa anaendelea na kumkiss kwenye shingo. Sister Zara ni kama vile alikuwa hajitambui, mara he, ndio akili inamrudia, we unafanya jambo gani? Akasuka, akajitoa mikononi mwa Daniel, akachukua mizigo yake akakimbia, akaondoka zake. Daniel akawa anamtazama tu Sister Zara. Sister Zara baada ya kufika nyumbani kwake, mawazo yote akawa anawaza kile kitendo. Naye ni binadamu, lakini pia ana moyo na ana hisia, pia ni msichana, kwa akawa anawaza tu. Kesho yake Sister Zara kama kawaida akawa ametia maguu nyumbani kwa kina Daniel. Ili anaingia tu anakutana na Daniel anavuta sigara. Akashtuka Sister Zara, hajaamini kwa sababu alijua kwamba mshikaji ameshaacha kuvuta sigara. Aliongea kwa hasira sana, we ni mtu gani ubadiliki? Ina maana mimi muda wote ninaokuja hapa kukuongelea maneno mazuri ya Mungu yanaingia kushoto yanatokea kulia. Akawa amekasirika sana. Mwisho siku akamwambia, kama hujali kuhusu mimi na kuja hapa kukuambia maneno mazuri, vipi kuhusu afya yako? Haujali kuhusu afya yako? Daniel baada ya kusikia masuala ya afya yake akamwambia, nao najali kuhusu mimi. Je, ni maombi tu au na jambo lingine ndani ya moyo? Ikabidi Zara apoe kidogo, afu akamwambia, sikiliza, mimi sijamaanisha hivyo ambavyo unamaanisha, na kuonea tu huruma. Mshikaji akamwambia, kubali tu, unajali kuhusu afya yangu, wewe kubali. Sister Zara akamwambia, sikiliza, basi tufanye hivi, kunywa Fanya unavyotaka kufanya, lewa, chochote fanya, mimi sijali. Alafu huyo Sister Zara akawa anaondoka. Ile kafika mlangoni, Daniel akamwita, akamwambia stop kwanza. Zara akasimama, akawa anamsikiliza Daniel. Daniel akasema naweza kubadilika. Sister Zara akageuka. Baada ya kugeuka akaendelea kusema, Daniel, naweza nikaacha kunywa pombe, naweza nikaacha kuvuta sigara, lakini pia hata kutoka klabu na kuwa na wasichana wengi naacha. Zara akawa anazidi kumsikiliza tu Daniel nini anaongea. Basi Daniel akasema mimi nitabadilika, lakini nahitaji ufanye kitu kimoja. Zara akamwambia kitu gani iko? Daniel akamwambia anataka kumbadilisha muonekano wake, yani apige makeup, apige nywele, kifupi awe mtu ambaye anamjua Mungu, lakini awe anavaa vizuri, asivae yale magunia yake ambayo Daniel yeye hayapendi. Akamwita mtu wa makeup, akawa anamchapa makeup pale. Sister Zara hata ile masuala ya makeup anaona kama vile anachafuliwa uso. Baada ya kumaliza kufanywa makeup, akapewa kioo ajitazame. Yeye mwenyewe hajajiamini kabisa, kajiona kapendeza na akajipenda. Mara huyo Daniel anatoka ndani. Kufika pale naye akawa amefurahi kumuona msichana amebadilika na kuwa mzuri. Akamwambia umependeza sana. Msichana akamwambia asante sana kwa hiki ambacho umenifanyia, naye akapenda. Hii pia inatufundisha usmati ni jambo jema sana, iwe mwanamke au mwanamme, fanya mambo yako yote lakini jipende, kwa sababu hii pia ni nzuri. Sasa wakati Zara anaaga anaondoka, mshikaji akawa anamsindikiza, mara mchizi wake huyu akaingia. Ile kuingia tu akamuona msichana akasema, wewe utakuwa ndo Zara wewe. Akamwambia yeye ndo huyu Zara. Mshikaji akawa kama vile anamzuia asongee maneno mengi, akamwambia wewe mchizi wangu wewe ni noma, mara hii ushampata tayari. Ndo Zara anasuka, he, kumbe mimi nilibetiwa, mimi nilikuwa mkeka. Akamaindi sana, msichana akaondoka. Mchizi akawa anamfuatilia Daniel. Baada ya kumkosa akarudi akawa anamsema rafiki yake kwa hasira, we vipi unaongea ongea hata uangalie sehemu gani ya kuongea. Akamaindi akaingia zake ndani. Zara kurudi nyumbani kwao akawa analia tu, anamhadisia rafiki yake, anamwambia mimi muda wote nilikuwa namuona kama ni mtu ambaye amebadilika, kumbe yeye amenibeti mimi kwa rafiki yake kwamba atanipata mimi. Akawa analia, rafiki yake akawa anambembeleza pale. Huku upande wa pili Daniel naye hayuko sawa kabisa. Kile ambacho kimetokea kimemuumiza kichwa, licha ya kuwa amebeti, lakini tayari alikuwa kama vile anaanza kumkubali Zara, anapenda namna ambavyo anaongea na alikuwa anapenda vitu vingi kuhusiana na Zara. Basi mchizi akawa sebleni hata kukaliki anawazawaza, mara mama yake huyo kaingia, anamwambia una shida gani we? Anambia ujue mama, ukimwona Zara naomba uniombee msamaha. Mama yake akamwambia mimi sifanyi hiyo upumbavu, yaani ufanye makosa yako mimi nikuombee msamaha. Yeye binadamu ana moyo na mimi ni binadamu nimechoka. Mshikaji amini kama mamake naye hataki kabisa kujishughulisha na masuala yake, akaondoka akamwacha mwanae sebleni. Mchizi hasira zote akaenda kumalizia rafiki yake, ambia wewe ni vipi unalopoka lopoka tu, unakuwa kama mtoto wa kike. Mchizi akawa anamwambia si nimeshakuomba msamaha, sasa mbona kama una hasira sana? Daniel akawa anamwambia rafiki yake ilikuwa bado kidogo tu nimfanye nipende yule mwanamke. Mchizi wake ndo anasuka, he, kumbe hasira zote mchizi wangu umempenda yule mwanamke. Akawa anamcheka pale. Mchizi naye akawa hana hata la kufanya. Rafiki yake ndo akagundua, ha, kumbe mchizi ameshampenda a church girl. Rafiki yake baada ya kugundua Daniel alikuwa amempenda yule msichana, ikabidi amwambie tutalifix hili, naomba unisamee rafiki yangu, nisamee bwana. Kweli mchizi akapoa, wakakaa chini wakawa wanaongea, lakini bado tu Daniel akawa anamwambia unaongea kama mtoto wa kike. Mchizi wake akawa anaendelea tu kumwomba msamaha pale. Sasa mamake Daniel alifunga safari mpaka nyumbani kwa kina Zara. Baada ya kufika pale, Zara akaambiwa ingia kwenye gari, akaingia. Baada ya kuingia tu, Zara akaanza kuongea kabla hata hajaulizwa chochote. Bwana mama, mimi najua nini ulichokifuata hapa, lakini siwezi kurudi kwako tena, mwanao hayuko tayari kubadilika. Bi mkubwa kuongea maneno ya nini, akatoa mfuko wa kaki wenye pesa, akamwambia hiki kile ambacho nilikuahidi kuwa kama mwanangu akibadilika nitakupatia hiki kiasi cha kwenda kutengeneza kanisa lenu. Msichana alishukuru sana, lakini akamwambia mwanao hajabadilika. Mama akamwambia hapana, mwanangu amebadilika sana sana, na kama utarudi nyumbani kwangu mimi nitafurahi sana kuendelea kujoin kwenye familia yangu na kumbadilisha mtoto wangu zaidi. Nashukuru sana. Kweli Zara alishukuru pale, akashuka kwenye gari akiwa na kibunda cha maana. Siku zikapita, Daniel akawa achoki kupiga simu. Kila siku akawa anapiga simu. Zara anaziona lakini hapokei simu, hataki kabisa kushika simu za Daniel. Daniel akawa achoki, akawa anaendelea tu kupiga, lakini Zara akawa anapiga moyo konde. Ana amani Zara, lakini pia Daniel Ana amani kabisa, anataka kumuona Zara. Ye mwenyewe saa nyingine Zara anaichukua simu kama vile anataka kumpigia, lakini anasema hapana, napiga moyo konde. Anayerudisha ampigii Daniel, anapiga moyo konde. Sasa Daniel kwa kuwa Zara ashiki simu zake, akaona kimbilio sahihi ni kwenda kwa mama yake na kuomba direction ambapo anaishi Zara. Akafika kwa mama yake, akawa anamsimamia tu mama yake bila kumwambia chochote. Mama yake anakula huko anamdharau mwanao, akamwambia mbona umenisimamia kama robot, unahitaji nini? Akamwambia mama, mimi nahitaji kujua wapi ambapo anaishi Zara. Bi mkubwa akamwambia hiyo sahau, hata nife sikupi. Ikabidi dogo akae chini aongee na mamake, akamwambia mama, ni vipi kama nikikwambia nataka kubadilika na Zara ndo mtu pekee ambaye atanisaidia kubadilika? Bi mkubwa alikuwa anakula, lakini akastop kwanza hata kile chakula kuingiza kwenye mdomo wake. Dogo akawa anaendelea tu kujilambwasa pale. Mimi namtaka Zara na nataka kubadilika. Ni msichana mzuri sana, lakini pia msichana ambaye ana uvumilivu sana. Kiukweli nataka kubadilika, lakini namuhitaji Zara, lakini ni msichana ambaye nimempenda sana. Mamake akamwambia hebu subiri kwanza, subiri, unasemaje? Akamwambia ndio hivyo nilivyokuambia mama, nafikiri nimempenda ule msichana. Mamake kwanza akakohoa, hajaamini hayo maneno ambayo mwanae ameyasema. Unasemaje mtoto wangu? Yaani aamini kabisa mtoto wangu kampenda Zara. Ikabidi tu bi mkubwa ampatie direction anapoishi Zara. Huku upande wa pili Zara yupo tu na rafiki yake, hana hata shida, anatazama zake movie, maisha yake yanaendelea. Mara mlango unagongwa, ikabidi rafiki yake aende kufungua. Ili anaenda kufungua face to face na Daniel. Daniel kuingia akamwambia Zara, tunaweza tukaongea? Zara akasimama akamwambia sina muda wa kuongea na sijisikii kuongea. Daniel akamwambia nakupenda. Mshikaji akamwambia kusema ukweli nakupenda ile ukweli, nisamee kwa yale ambayo yalitokea, lakini nakuomba unisamee, kiukweli nakuhitaji na nakupenda sana. Msichana akamwambia mimi sikupendi, na wewe sio mwanamume ambaye namuombaga Mwenyezi Mungu aniletee, wewe sio mwanaume ambaye mimi namtaka. Mshikaji akamwambia naweza kubadilika na kuwa mwanamume ambaye wewe unamtaka, nakupenda. Msichana akamwambia naomba uondoke nyumbani kwangu, sikutaki. Kweli bwana. Mshikaji hajaamini kama kakataliwa, akaondoka. Rafiki yake akatoka ndani akamwambia yule mwanaume nakupenda. Akamwambia mimi siwezi kumpenda yule mwanaume. Mwanaume gani yule? Abadiliki, yule ni muongo. Rafiki yake akamwambia mimi najua mwanamume ambaye anaongea ukweli, yule mwanamume anakupenda na yale maneno yanatoka ndani ya moyo wake, anakupenda sana. Zara akawa amebaki anawaza tu pale. Daniel baada ya kurudi nyumbani kwao, siku zilipita, akawa akichukua sigara akitaka kuvuta, hawezi kabisa yani. Anakumbuka maneno ya Zara. Bi mkubwa akawa anamchungulia mtoto wake, ananiigizia au ni kweli mtoto amebadilika? Lakini akawa anamuona siku zimepita na mwanae sigara hawezi kuvuta japo anazitazama, ana rosto lakini anaheshimu mabadiliko yake. Bi mkubwa akawa anamshukuru tu Jehova, asante Yesu, asante sana. Huku upande wa pili Zara naye na mawazo kibao, anachukua simu anatamani kumpigia tu Daniel, lakini anakaza moyo. Yeye mwenyewe kama vile ameshaanza kumpenda, mara aminyeminye kucha, alale kushoto kulia, aelewi, anamuwaza Daniel. Yeye mwenyewe binadamu tayari kama vile Daniel amemuingia kwenye moyo, anataka kushika simu kupiga, anasema acha hiyo simu, anaendelea tu kuwaza, usingizi haupo, haupatikani kabisa yani. Sasa Sister Zara maombi alikuwa kama kawaida, na hiki ambacho anapitia kwenye maombi yake alikuwa anamuomba Mungu amuonyeshe ni mwanaume gani ambaye anamfaa. Kwa akawa anamwambia, e Mungu, tayari nahitaji life partner, mtu ambaye atanipenda, mume bora sana ambaye anampenda Mungu, anahofia, mwenye roho nzuri, nionyeshe. Kwa akawa anaomba kwenye maombi yake Mungu amuoneshe mwanaume bora, mwanaume anayemfaa. Na akimaliza maombezi mwenyewe anajisema, hii ni spiriti gani? Mbona kila ninapokaa na mwaza Daniel ananipitia kwenye moyo wangu na kwenye kichwa, hii maana yake ni nini? Lakini bado akawa amini mawazo yake kama yuko sahihi kumpenda Daniel. Sasa kuna siku Zara akawa amejipiga makeup mwenyewe vizuri kabisa, amependeza. Rafiki yake akamuuliza, unaenda wapi? Zara akamwambia, naenda kwa kina Daniel. Unajua mimi na Daniel mwisho wetu haukuwa mzuri, sijamaliza Malizia kazi ambayo Mungu amenituma nikamsaidie. Kwa nataka nikamalizie kazi ambayo mimi sijaimaliza. Rafiki yake akamwambia, Sister Zara, hayo maswala ya maombi tu pekee, hii sijekuwa ndo ile Love Mandate. Na hapa ndio jina la movie limetokea. Hii movie inaitwa Love Mandate. Ndo rafiki yake akamwambia, isijekuwa ndo inaenda kuwa Love Mandate. Rafiki yake akacheka pale Zara, then huyo akaondoka kwa kina Daniel. Baada ya kufika kwa kina Daniel, akawa anamtazama tu Daniel, kwa sababu Daniel hakujua kama Zara amefika pale. Anamtazama kwa jicho tamu kabisa, huku akiwa kama vile anatabasamu. Sasa baada ya Daniel kugundua kuwa aliyekuja pale alikuwa ni Zara, akashtuka kuamini, akanyanyuka, akawa anamtazama juu mpaka chini, namna gani ambavyo Zara amependeza kwa makeup yake na zile nguo ambazo amevaa, akawa aamini kama ndo yeye. Wewe umeingiaje hapa? Zara akasema, nimekumisi sana Daniel. Daniel hajaamini. Basi Daniel akamsogelea Zara akamkumbatia. Leo pia Zara akamkumbatia Daniel. Daniel akajitoa kwenye mikono ya Zara afu akawa anamtazama tena, akamwambia umepaka makeup vizuri sana leo, umependeza. Then akamkumbatia tena. Zara naye akamkumbatia, akageuka kwa nyuma akamkumbatia kwa nyuma kama siku alivyokuwa anacheza mziki, lakini leo Zara hajashtuka, akawa amejiachia. Daniel akawa ana furaha sana. Daniel akamwambia, karibu kwenye kiti, leo nataka nisikilize maneno yako bila kuniambia, njoo hapa. Wakasogea kwenye kiti cha pamoja pale. Basi akamwambia, kwa hiyo leo Daniel unasikiliza kweli? Eh, nasikiliza. Afu akawa anamsogelea Zara, lakini leo Zara haongei maneno ya hasira, akawa anamsogelea, anambia, wewe Daniel usinisogelee. Wanachekacheka kama vile wote wanaenjoy hii moment. Siku zikapita, wakawa marafiki wa karibu zaidi, yani wapenzi. Sasa siku moja wakawa wamerudi nyumbani kwa kina Daniel. Wakati huu Zara akawa anatupia vinguo vifupi vifupi, lakini anaijua dini mtoto, kuvaa nguo fupi sio kwamba ni muuni, muelewe hivyo, msikremishe. Basi kufika nyumbani wakawa anaona kama vile kumependeza, kuna maputoputo. Ikabidi Zara awe anashangaa, akamuuliza Daniel, vipi, ni birthday yako ama kuna shughuli yoyote ya mama? Mara anageuka nyuma, kumbe Daniel alikuwa ashakunja goti. Akamwambia, nataka kukuoa, wewe ni mwanamke mzuri sana, umenitoa kuzimu na kuniweka sehemu ambayo ni kama pepo. Je, unakubali kuolewa na mimi? Msichana alikubali na akamwambia nakupenda sana. Wakati huo mama alikuwa ashafika naye anaangalia kinachoendelea, akamwambia wanangu, naweza kuwapa baraka zangu. Akamuona mkwe wake, akakimbia kwa haraka sana Zara akamkimbilia mkwewe. Bi mkubwa akawa amemkumbatia Zara kwa hisia kabisa, kwa furaha iliyounganika na uchungu kwa mbali, huku Daniel anatazama tu. Wakachukua champagne wakaifungua pale, wakawa wanasherehekea. Baadaye Zara alivyofika nyumbani kwake akampa taarifa nzuri rafiki yake, wanapendana sana Juliet na Zara. Alifurahi sana Juliet baada ya kujua Zara amevishwa pete, walikumbatiana pale, na huu ndo unakuwa mwisho wa movie yetu nzuri sana inaitwa Love Mandate. Mi naitwa Chapa Chapa Ilale. Ni follow kwenye page yangu ya Instagram, andika chapa_mastermind. Lakini kwa sasa tunawaomba sana wapendwa wetu msubscribe channel yetu ya YouTube inaitwa Chapa Media Plus. Kwa sasa mkasubscribe kwenye YouTube channel hiyo, na movie nyingi sana tunazo na tutaposti kila siku, vigongo vikali vipo sana. Subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kila tunapoweka movie mpya. Na wapenda tunawapenda.